Haki yako, tukapige kura, kupiga kura kwa amani, kwa amani, kwa amani. Ni haki yako kushiriki uchaguzi kwa amani, wewe na mwenzako, ukipiga kura rudi nyumbani, piga kura kwa amani, tupate.
Karibu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Ijue Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Leo hii tupo katika eneo hili la Posta kuzungumza na vijana mbalimbali kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu uchaguzi. Jinsi gani wanafahamu kuhusu uchaguzi, jinsi gani wanafahamu mchakato mzima wa uchaguzi. Niko hapa katika eneo hili la Breakpoint, nakutana hapa na vijana wakiwa katika shughuli zao mbalimbali, na mbele yangu nakutana na vijana hawa ambao naweza kuzungumza na Musa Muhammad. Labda Musa, utuambie unaelewa nini masuala ya uchaguzi?
Siwezi kuambia ninachoelewa maana sijawahi kupiga kura. Nataka unieleweshe kuhusu uchaguzi.
Hujawahi kupiga kura kabisa? Umeshawahi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura?
Hapana, sijawahi.
Labda taarifa za kuhusiana na uandikishaji hazijawahi kukufikia au taarifa hujawahi kupata taarifa yoyote katika masuala haya ya uchaguzi?
Taarifa nimezisikia ila sikufuatilia mwenyewe. Kwa hiyo nahitaji unielimishe ili nielewe. Itapoanza tena mchakato na mimi nikajiandikishe.
Labda sijui wakati wenzako wanakwenda kujiandikisha au wakati watu wanakwenda kwenye uchaguzi, wanakwenda kupiga kura, ulikuwa hupati hamasa yoyote labda ya kushiriki katika moja ya michakato hiyo?
Sikushiriki na sikupata hamasa.
Wewe ni mwanachama wa chama chochote cha siasa?
Hapana, sina chama.
Sasa kwa hiyo hujataka hata kuingia katika masuala ya uchaguzi?
Ndio maana sijataka kujiandikisha kwa sababu sina chama.
Ndugu zako wamejiandikisha katika daftari au wameshiriki katika masuala ya uchaguzi?
Nadhani wamejiandikisha.
Asante. Hapa tumemsikia kijana anasema kwamba yeye hajui chochote kuhusiana na masuala ya uchaguzi na wala hajawahi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Labda tumsikilize kaka mwingine hapa, atatutambulisha kwamba yeye anaitwa nani.
Mimi naitwa Amon Christopher.
Ehe. Tumemsikia kaka hapa amesema kwamba yeye hajawahi kujiandikisha wala kushiriki katika uchaguzi. Sijui kwa upande wako Amon.
Mimi ni muumini wa kujiandikisha na hata kadi ya kupiga kura pia ninayo na nishawahi kupiga kura. Nalitambua.
Una kadi ya kupiga kura? Tunaweza kuiona. Na ulishashiriki katika kupiga kura?
Ya, mara zote toka kabla havijatoka vitambulisho vya design hii na mpaka sasa vimetoka.
Wow. Tunamuona hapa kaka Amon, yeye amejiandikisha na ameshashiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi mpaka kupiga kura. Labda utuambie unaelewa nini mchakato mzima wa uchaguzi toka kujiandikisha mpaka wakati ambapo umekwenda kupiga kura?
Mchakato na uelewa mimi katika swala la uchaguzi ni kwenda kutenda haki yako ya kikatiba ya kupiga kura. Pale unapoona kiongozi anakufaa, basi huyo ndo utakaoenda kumpa kura yako ya kumuingiza madarakani tarehe husika. Hilo ndo nalolifahamu mimi.
Na taarifa kuhusiana na masuala ya uchaguzi ulikuwa unazipataje?
Nilikuwa napata kwa vipeperushi, kwa kuangalia TV, kusikiza kwenye radio, magazeti na hata kampeni ni muumini wa kuzifuatilia vile vile.
Ulikuwa unakwenda kushiriki kusikiliza mikutano ya kampeni ya viongozi wa vyama mbalimbali?
Kama ni vitatu na chama changu tu ambacho ndio nilikuwa nakipa umuhimu sana kwenda kusikiliza kampeni zake.
Je, uliridhishwa na taarifa zilizokuwa zinatolewa kwa upande wa tume kuhamasisha wananchi kushiriki katika mchakato wa uchaguzi?
Kwa upande wangu mimi niliridhika kwa sababu ndo nilikuwa nikisikia matangazo, nikisoma magazeti. Kwa hiyo nilikuwa nimeona kwa wakati ule nimeridhika kwa zile taarifa nilizokuwa nazipata.
Labda nini kiongezwe au nini Tume ya Taifa ya Uchaguzi iboreshe ili wananchi wengi zaidi wakiwepo kama kakaangu hapo amesema kwamba yeye hajashiriki katika mchakato wa uchaguzi wowote wala kujiandikisha, ili waweze nao kuwepo kushiriki katika michakato ya uchaguzi.
Tume ingesaidia tu kuboresha hivi vitambulisho, kwa maana vinakwenda kama vinapata joto nini yale maandishi. Kama cha kwangu umeangalia vizuri Kimefutika futika. Kwa hiyo hata sehemu zingine labda za kusajili line nini, toa kitambulisho cha kupigia kura unakuta kinaleta shida kidogo. Tume hili wangeliangalia kuweka kitu ambacho kinakuwa still, yani kwamba hata kikipata nini hakiwezi kufutika kwa muda fulani, maana utunzaji kidogo unakuwa sio mzuri. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nimeona hilo.
Sawa sawa. Hivi hapa uko hapa, kadi ya mpiga kura unayo hapa. Kesho na kesho kutwa inaweza ikapotea.
Sasa kwa shughuli sasa, mimi sina kazi ya kusema nitakuwa na kitambulisho kitakachonitambulisha, maana kuna lolote linaweza ikatokea. Kwa hiyo natumia hiki kama kitambulisho changu mimi, endapo nitapata shida, basi mtu akitumia hiki ataweza kunisaidia ama vyovyote vile. Nikiviacha na sina kitambulisho kingine kidogo itakuwa tabu.
Sawa sawa. Wewe huna kitambulisho, ukujiandikisha katika kitambulisho vingine vyovyote au cha taifa au cha nini?
Nacho kile sikupataga nafasi ya kwenda kujiandikisha.
Nashukuru sana kaka.
Kura pamoja, wananchi jukumu letu, tukiamua twaweza kupiga kura kwa amani, kushiriki kikamilifu.
Piga kura kwa amani, tupate maendeleo. Vijana wote jamani, tuilinde amani yetu leo.
Ya, niko tena hapa katika eneo hili, bado sijaondoka hapa posta. Sasa hivi niko na wazee wangu hapa. Naomba tazungumza na kakaangu hapa, yeye atanieleza jinsi gani anafahamu kuhusiana na masuala mbalimbali ya uchaguzi. Kwa sababu kama tunavyofahamu Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya uchaguzi mkuu kwa muda baada ya miaka 5. Tulishafanya uchaguzi mkuu 2015, sasa tunaelekea uchaguzi wa 2020. Na kumalizika kwa uchaguzi mmoja ndio maandalizi ya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo tunahitaji kupata maoni yako kuhusiana na mchakato mzima wa masuala ya uchaguzi. Je, kaka ulishashiriki katika mchakato wote wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja kuanzia kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kupiga kura, kwenda kuona taarifa zako katika daftari kabla ya kupiga kura? Na pia naomba unifahamishe unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Emedi Msomba. Kazi ya uchaguzi nishaifanya na nishai kusimamia uchaguzi, nishapiga kura.
Sawa sawa. Labda tu tueleze utaratibu mzima umeuonaje?
Utaratibu wa nchi hii wa kupiga kura wa vyama vingi haupo. System iliyokuwepo tunapeana kile macho tu basi. Lakini utaratibu inaitakiwa nchi hii ni chama hichi kimoja. Havitakiwi vyama vingi. Hivi vyama vingi vina maneno tu yapo, lakini serikali yenyewe haitaki vyama vingi.
Labda utueleze, utufafanulie kivipi.
Utaratibu ni mbovu kwa sababu utaratibu wa nchi hii wa vyama vingi, msimamizi wa uchaguzi anasimamiwa na anachaguliwa na anayegombea. Sasa wewe yako huyo mtu atamkataa yule mtu anayemchagua kumpa kura pale. Kwa mfumo kama serikali inataka vyama vingi kweli, basi waondoe mambo ya watuweke tume huru.
Na umeshatuambia kwamba ulishiriki katika kusimamia uchaguzi. Je, katika eneo ulilokuwa unasimamia uchaguzi, wale waliokuwa wamepiga kura, yule mgombea aliyekuwa ameshinda kwa kura nyingi alishinda au hakushinda?
Aliyeshinda kwa kura nyingi hakushinda. Aliyeshinda aliyekula kupata kura chache, kwa sababu wakati tunafanya uchaguzi tunahesabu kura, likaja jeshi la polisi kwenye kituo cha kuhesabu, wakaanza kupiga mabomu pale. Watu tulikopo ndani wote tukafumba macho, kula pale zilivyo zikatawanyika tawanyika, hata tuelewi zimefanyaje, na zikaja kukusanya tena sizo zile. Sasa unategemeaje hapo?
Labda utueleweshe ulikuwa katika level gani? Katika level ya kata, katika level ya jimbo au katika level ya taifa?
Ya kituo.
Ya kituo cha kupigia kura. Labda katika kituo cha kupigia kura tunafahamu kunakuwa na vyama vingi vinashirikishwa pale na watu wanapiga kura na kura zinahesabiwa katika level ya kituo. Kwa hiyo walivyokuja hao askari, kulikuwa na nini nje? Kulikuwa na vurugu, kulikuwa na nini mpaka askari wakaja? Kwa sababu tunavyofahamu askari huwa wanalinda kituo.
Yani mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi alisema hizi kura hizi tuzihesabu sasa hivi kwa sababu sina imani nazo, kuna vitu vimefanyika. Umeelewa si? Mtume yule alimsimamiza uchaguzi, kama vitu viko sawa sawa tuhesabu, tuendelee kuhesabu. Yule bwana akapiga nani simu polisi, wakaja pale. Baada kuja kuuliza tume, kuwauliza tume, wao kuuliza tume, wakamsikiliza yule mgombea, akaanza kufanya vitu.
Na nilikuwa ni uchaguzi wa mwaka gani? Wa 2000 na ulikuwa ni maeneo gani?
Huu uliopita huu,
Jimbo gani?
jimbo la Mkuranga.
Mwandege.
Mkuranga. Kwa hiyo unasema kwamba anayeshinda hapewi ushindi. Tumewasikia wenzetu wamezungumza kwa upande wao. Kamanda wangu, naomba na wewe uzungumze kwa upande wako. Tumesikia wenzetu wamezungumza, hasa mwenzetu akiwa ni mmoja wa waliokuwa wasimamizi wa uchaguzi.
Mimi kwangu hapa tusende mbali. Hakuna yote yanayofanyika hapa Tanzania zaidi ya katiba ya nani kuingilia kati. Sababu mambo yote wanapanga wenyewe.
Zaidi ya
Hakuna haki yote inayotokea hapa. Sasa ni uonezi kila sehemu ukienda ni furugu tu. Mtu umeshinda wewe. Nikitoka nje nikirudi ndani hapa. Wewe si ndio huyu si anatangaza, anatangaza mimi nilishindwa. Wewe anakuacha hivi. Ukidai kitu pale nenda mahakamani. Ukienda mahakamani wameziba tayari.
mbona tunashuhudia wanakwenda mahakamani, wapo wanaoshinda na wapo wanaoshindwa. Hiyo unaizungumziaje?
Hapana. Wengi wanashindwa.
Ya.
Na
Kama tunavyomsikia hapa.
Labda mimi ningeuliza swali tu kwa nyinyi wawili ambao mmezungumzia kuhusu uhuru wa tume na matokeo kubadilishwa, kwamba alopata kura hizi anakuwa sio, alopata nyingi anashindwa, si ndio? Kuondoa labda kesi alosema kaka pale kwamba polisi walikuja. Sasa hapo maana yake imetumika nguvu ya dola, si ndio? Lakini kwa kawaida kunakuwa na wawakilishi wa kila mgombea kwenye kituo cha kupiga kura, si ndio? Na yeye yule lazima asaini karatasi kwamba amekubali matokeo yale ni sahihi au na kama sio sahihi anakataa. Lakini pia baada ya uchaguzi tume huwa inawaomba wale, na ndio maana kuna kesi mahakamani, zinakuwa kuna kesi mahakamani baada ya uchaguzi kwamba kama mtu wa rais yeye kura zake zilikuwa nyingi, ameibiwa kura, huwa anakwenda mahakamani kupinga matokeo, si ndio? Sasa kwa kesi kama hii ya uchaguzi uliopita waliambiwa kama kuna mtu ana karatasi ambayo ina matokeo tofauti na yale tume iliyotangaza ajitokeze, lakini hakuna mtu ajitokeza. Sasa hiyo yenyewe mnazungumziaje hiyo?
nasikia sisi bwana, katika maono yetu tunavyoona, bila kubadilisha katiba hakuna kitu.
Tume mimi binafsi sikubaliani nayo kwa mapungufu yaliyopo ndani ya tume. Cha kwanza, katika chaguzi ndogo ndogo, ukija kuangalia labda mchaguzi wa mbunge, tume ndio inasimamia pale, na tume pale naambiwa kwamba ndio chombo cha mwisho cha kutangaza matokeo, si ndio hivyo? Lakini nje pale tayari ukitoka kwenye labda sehemu za vituo vya kupigia kura, tayari pale mnakuwa mmebandika matokeo ya kituo kile. Mkishabandika matokeo ya kituo kile, mimi naweza nikaya notice, nikafanya majumuisho yangu katika vituo vyote, mimi nikaamini kwamba hapa mimi ndio mshindi. Lakini tume mnaweza mkachukua siku 3 hadi 4 kwa jimbo moja, siku 3 hadi 4. Na mimi hapo naweza labda niulize swali, sijajua ni nini tatizo linakuwa ni nini ndani ya tume.
Ya, hapo umeeleza vema, na moja ya kufanya uwe wazi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kubandika matokeo ya kila kituo nje ya kituo ili kila mwananchi aweze kuyasoma na kuyaelewa. Na baada ya pale, kwa hapa Tanzania, sio Tanzania tu, hata tumeangalia hata uchaguzi wa Kenya, kwa sababu nchi yetu katika jiografia kuna maeneo ambayo mengine hayafikiki kirahisi. Na uchaguzi unapofanyika matokeo sio ni ya kituo kimoja tu. Katika level ya kata kuna vituo zaidi ya, pengine kuna vituo 20, kuna vituo 30. Sasa vile vituo unapobandika matokeo pale nje, matokeo yale yale yanabandikwa katika kituo A, kituo B mpaka kituo cha mwisho. Baada ya pale yale matokeo ndio yanakusanywa, yanapelekwa katika kituo cha kujumlishia kura. Sasa ucheleweshaji unaweza ukatokea either katika kituo kimoja, labda mmoja hajaridhika, lazima warudie kuhesabu. Wanaweza karudia kuhesabu zaidi ya mara moja. Na wakirudia kuhesabu zaidi ya mara moja, nyinyi tayari mmeshamaliza mapema, labda saa 4 tunamaliza kupiga kura saa 10, labda saa 12 nyinyi tayari mmeshapata matokeo ya kituo. Lakini kituo B wamesharudia kuhesabu kura zaidi ya mara mbili, mpaka waje wamalize wakubaliane, yale matokeo yapelekwe kwenye kituo cha kujumlishia kura katika ngazi ya kata. Kwa hiyo kituo cha kujumlisha kura kinakuwa hiki kimoja. Kwa hiyo baada ya pale kwenye kituo cha kujumlishia kura matokeo yakisha hesabiwa, yakishajumlishwa pale yote, Ndio anakuja kutangazwa mshindi wa kiti cha udiwani. Ndio maana unaona huo ucheleweshwaji. Inawezekana pia katika pale napo kunakuwa mwingine anahitaji kurudia kujumlisha, kurudia kujumlisha. Unaweza kurudia kujumlisha labda zaidi ya mara moja au mara mbili. Na kama wote wangekuwa wanawasilisha kwa wakati, huo ucheleweshaji usingekuwa unatokea.
Labda katika kumbukumbu zangu mimi, katika uchaguzi wa wabunge hawa ambao tuliokuwa nao, jimbo la mwisho kabisa kutangazwa lilikuwa ni Temeke na lilichukua sio chini ya siku 5 mpaka kutangazwa. Sidhani unaweza ukaniambia katika kujumuisha huko au kuhesabu kula, labda unieleweshe mnaweza mkatumia siku ngapi katika kuhesabu?
Mimi binafsi unaweza ukasema hata siku moja au siku mbili, lakini changamoto nilizokupa katika level ya kata ndizo hizo hizo zinaathiri pia katika level ya jimbo.
Asante.
Ya, lakini kwa maana hiyo ujue kabisa elimu hiyo ndo ambayo inatumika hata katika level ya mwisho sasa ya taifa. Kwa sababu level ya taifa inakusanywa matokeo ya kila jimbo. Sasa level ya kila jimbo naye anapata matokeo ya kila kata. Level ya kila kata anapata matokeo ya kila kituo.
Asante. Lakini sasa
Wewe ulishashiriki kwenye uchaguzi?
ndio
Ulishashiriki kwenye kupiga kura? Ulishagombea?
sijawahi kugombea.
Labda sijui kuna mapungufu gani ulioyaona wakati wa huo mchakato wa kawaida tu
Katika mchakato wa kawaida wa
wa uandikishaji, wa zoezi la uchaguzi, ya kampeni. Ulishashiriki katika kampeni za uchaguzi kupata ule uelewa wa pamoja?
nimeshiriki mimi, bado nipo katika tume ya uchaguzi, ndiyo inayoleta vuguvugu lote ili labda kuto mpaka polisi labda wanaamua kutumia nguvu nyingi kwa tatizo kama hili ulionielezea kwamba labda inaweza ikaleta kwamba mtu kujumuisha. Je, nyinyi tume, matatizo kama hayo yametokea labda kwenye kituo, kuna elimu yoyote mliotoa kwa wapiga kura kuwaeleza kwamba tumechelewa kwa ajili, lakini hakuna elimu tuliyoiona bado. Tumekaa labda siku 5 ndio mnatangaza kwamba mshindi kashinda fulani. Inaleta mkanganyiko kwamba kwa nini walikaa siku 3 hawatoi matokeo na leo amekuja tu ametoa kwamba mshindi ni fulani. Hamwaambii wananchi kwamba tulichokuwa tumekaa kimya, tatizo ni ABC. Wakapata uhuru kwamba kumbe tunasubiri labda mgombea hakuridhika ndio tunayejaribu kushawishi, lakini kama ameridhika inatakiwa mtoe kwa wananchi kwamba tatizo lilikuwa ni ABC, waelewe wananchi. Lakini wananchi unakuta wamesimama kwenye vituo mpaka wanajaribu kuanza kuleta vurugu kwamba labda mnataka kumpindua mtu wao, wanakosa imani na tume. Nilijaribu kuangalia uchaguzi mmoja wa meya,
Uchaguzi wa meya ushirikishwi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
ndio nataka kukupa mfano tu mdogo. Ule uchaguzi wa meya ilikuwa ni jiji la Tanga, zilipigwa ngumi wenyewe kwa wenyewe, hao ni viongozi wetu, zilipigwa ngumi. Sasa hebu angalia, imagine viongozi wetu walitaka kupigana, sisi wa chini huku tutafanyaje?
Nimekusikia, lakini kwa masuala ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio maana tunaambiwa watu wakishapiga kura waendelee na shughuli zao, na pale ndani kwa wananchi wa kawaida, ndio maana tume inatoa nafasi kwa mawakala. Kila chama kinawapeleka wakala wa chama chake katika kusimamia maslahi ya mgombea wake.
Kuwa na wakala
Kwa hiyo wale mawakala wao ndio wana uwezo wa kuwaeleza wananchi nini kinaendelea ndani ili kupunguza nini ile sintofahamu ya wananchi wa kawaida.
kinachoendelea ndani.
Lakini huwa hakuna kitu kingine kinachoendelea zaidi kwa sababu mawakala wote wako pale.
Kuna uchaguzi ulivurugika wa Zanzibar. Sijui unaweza ukaniambia kwamba kilichofanya ule uchaguzi uvurugike ni nini?
Ya, ukiniuliza kuhusiana na, unajua Tume ya Taifa ya Uchaguzi haishiriki katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Tume kwa upande wa Zanzibar inaingia kwa ajili ya kusimamia kura za rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Basi nimekuelewa.
Zanzibar wana tume yao inaitwa ZEC.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Sasa nilitaka kukuendelea na kukupa mfano ule ule kwamba tayari Wazanzibari kuvunjika kwa ule uchaguzi walijaribu kuchukua, ambayo naona mapungufu haya yapo ZEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya.
Sasa tusizungumzie Zanzibar.
Okay, nimejaribu kutoa mifano ya ujumuishaji wa kura.
Tusizungumzie ZEC. Ya, ZEC wana uchaguzi wao.
Ujumuishaji wa kura.
Kwa hiyo wewe una wasiwasi kwenye ujumuishaji wa kura?
Mimi wasiwasi wangu si ujumuishaji, kwamba naweza mkasababisha vurugu ile ya kukaa siku 4 siku 5. Tumeshuhudia chaguzi nyingi, polisi wanajaribu.
Na kama nilivyokueleza, kukaa siku 4 inategemea na kuridhika au kutoridhika kwa wasimamizi au wale mawakala wa vile vyama, ndio kitu ambacho kinapelekea, lakini sidhani kama kuna tatizo lolote.
Mimi nipo katika kuboresha tume. Nipo katika kuboresha tume.
Sawa, nimekuelewa.
Tume kama
Tume ifanye kitu gani ambacho wewe utaona utaridhika?
tume itoe matangazo sahihi kabisa kwamba tunachelewa kwa ABC. Lakini tukiachia wakala ataongea na kiongozi hapa, kiongozi bado naye anapambana ndani kuhakikisha kura zake ziwe katika usalama. Au kiongozi anaweza kapata mihemko akawaambia tunadhulumiwa kwa ukimya tu, lakini laiti tume ingetoa tatizo kwamba kinachosababisha hatutangazi matokeo kuna ABC, huenda wananchi wangeelewa kwa wepesi tu.
Asante sana.
Tupate maendeleo. Vijana wote jamani, tuilinde amani yetu leo.
Isha amani, upendo wa wananchi na umoja wetu. Tupige kura pamoja, wananchi jukumu letu. Tukiamua twaweza kupiga kura kwa amani, kushiriki kikamilifu na kulinda amani yetu.
Haki yako kushiriki uchaguzi kwa amani.